A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashira wa nadhira. Sadaqallahu alazim, sadaqa bi rasulil karim. Watukufu, kwanza wallahi nina mapenzi makubwa yenu, kama ninavyorudia maneno yangu kwamba mimi sina yoyote, mimi ni kijana wenu mashaallah, na mimi nataka kusoma kutoka kwenu. Vile vile kuja kwangu hapa na kurudia kwamba sikuja kuongea mambo yoyote ambayo yako kinyume na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikuja kuhubiri mambo yoyote labda ya siasa, sijui nini, hiyo sio fani yangu. Ukinipeleka huko mimi ni zero, umeniua ka niko hapa kuhubiria roho, kujihubiria roho zetu na kutaka nini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akatuweke kama alivyotuahidi. Watukufu lamu, kwanza wiki ya jana nilikuwa nimetangaza kwamba somo la leo litafaa ni kusulubiwa kwa Yesu Kristo, anaamini vipi na Islam tunaamini vipi. Lakini kwa bahati nzuri nikawa sijamaliza, kuna hata zilinitoka toka, lakini kwa hapana, leo nataka tumtafute mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad in the Bible au Muhammad in the Old Testament, katika vitabu vya kale kama Qur'ani. Yaani somo hili ukilisikia kwa una wasiwasi, najua kweli huyu mtume ni mtume wa Allah, Muhammad the Bible. Leo tunataka tumkute mtume. Yale mazamzam yale watu wa Maka wanakunywa ya Zamzam, vitu vya kale vimeamiri vipi? Biblia yasema vipi? Safa na Marwa watu wanakimbia huku wanarudi hivi. Kitabu gani kabla ya Qur'ani kilifundisha? Mambo haya yote tupata katika vitabu vya kale, katika Bible yote yamo, lakini kwa watu hataki kumfa mtume kama nilivyokuambieni, kwa sababu yeye mtume ni Mwarabu na watu wanaja tena wanakuambia haji kusoma kuandika. Sasa leo naomba mniazime, leo naomba lazime masikio yenu yote ni mimi, alafu nyoyo zenu nikabidhi, nafsi yenu kuikabidhi mbele ya Allah ili vitu vinye. Kwa hiyo mtu unalala unakuna wasiwasi kwamba umemta mtume ambaye hana wasiwasi. Wasiwe hoja kwa kafiri yule atakayekuuliza swali, na itakuwa ajabu ni mkafa kampata mtu si Muislamu akuuliza kuhusu taratibu za mtume ukashindwa kujibu. Wewe una haja kuwa Muislamu au uache? Una haja ya mfata kiongozi usiyejua huyu kiongozi kuwaje mpaka kiongozi? Una haja? Una haja kabisa. Kuna bwana mmoja, Waislamu wengine wanafuata Uislamu. Kuna bwana mmoja muhifadhi aliulizwa nguzo ya Uislamu ni ngapi? Akasema inategemea ukubwa wa msikiti. Subhanallah, Muislamu inategemea ukubwa wa msikiti. Wallahi nakwambia sio joking kabisa. Na wengine wanamjua ni nani, lakini haja kumtaja. Wapo wengi wanamjua. Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani sura ya 7 aya ya 157. Mwenyezi Mungu anasema ambao wanamfuata mtume, mtume aliye nabii, mtume ambaye alikuwa nabii asiyejua kusoma wala kuandika, ambaye huyu mtume ameandikwa katika vitabu vya zamani, Injili na Taurati. Wanamfuata mtume asiyejua kusoma wala kuandika. Mtume huyu utakuta ameandika katika vitabu vya zamani vya Injili na Taurati na Zaburi. Kwa nini tunamfuata mtume asiyejua kusoma? Kwa sababu kama Mwenyezi Mungu angemleta mtume anayejua kusoma, makafiri wangesema Qur'ani aliandika. Kwa sababu kaletwa na Mungu ajua kusoma, kwa hiyo katunga wewe. Ndio sababu Mwenyezi Mungu kamleta nabii umii asiyejua kusoma wala kuandika. Mtume alijui kusoma, alikuwa hajui kusoma kuandika. Kwa nini? Aje kufundisha mafundisho ajabu ya Uislamu. Ni Qur'ani 757, Mwenyezi Mungu anamkumbusha mtume kwamba wewe mtume uliandikwa katika vitabu vya kale. Vitu gani? Ukisoma katika kitabu cha Isaya 29 aya 9. Wiki ijayo nataka mje na kalamu mwe mnaandika, nikitoa na bado mnunue, nikipiga unaikonfirm ni kweli. Isaya 29:9 inasema Afundisha nani maarifa? Au ni wao walioachishwa konya katika matiti za mama zao? Kwa maana ikuwa amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Yaani haya alishaambiwa na mtume anakuja hajui kuma, sasa anamuuliza Mungu atafundisha nani maarifa? Kama hajui kuma atakayemfundisha nani? Anajibiwa asema maana itakuwa amri juu ya amri, huku kidogo na huku kidogo, kanuni juu ya kanuni. Na kwa mpya asema na watu hao na tafsiri, maka wengine amelewa amri juu ya amri. Kama Musa aliambiwa usiwe, yeye analeta amri nyingine, anayeuawa anastahili kuuawa. Kwa hiyo ni amri, alafu naye analeta amri nyingine. Anasema kanuni juu ya kanuni, ina maana kuna faradhi na sunna. Huyu anakuja na sheria na sunna, na sunna hizi itakuwa ni zile ambazo zinakwenda sambamba na neno ya Qur'ani, maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isaya 29:9 anasema hivi, huku kidogo na huku kidogo. Ndio maana uangalia msaafu ukuta kuna sura zimeteremka Maka na zingine zimeteremka Madina. Kwa hiyo Isaya anasema kwa kuwa teremka kidogo Qur'an na huku teremka kidogo, Maka kidogo na Qur'ani kidogo.
Takbir.
Biblia kwenye Isaya, alafu anasema hata kwa lugha mpya. Kwa hiyo lugha itatumia tena itakuwa si Kiisraeli wala Hebrew wala Aramaic, lugha itayotumia itakuwa ni Qur'ani. Atasema kwa lugha mpya. Soma Qur'ani, nasoma Bible. Halafu anauliza au ni wale walioachwa kutoka kama matiti za mama zao? Ina maana mtume baada ya kuzaliwa yeye hakunyonya matiti ya mama yake, alinyonya matiti ya mtu mwingine. Isaya onyeshwa kuna mtume hata katika zama za mwisho, ndio the Bible. Halafu anasema katika Isaya hiyo hiyo kwamba kwa lugha ya watu wageni na lugha nyingine atasema nao, lakini hakutaka kumsikia. Tumswali mtume. Yani atakuja sema kwa lugha bayana, lakini watu wengine watakuwa hawana naye, hawana haja kumsikia. Utakuta watu wanajenga hoja, Muhammad hakusoma, Muhammad hajui, Muhammad alikuwa nani? Mungu asema kwenye Bible, na wengine hawatomsikia, hawatakuwa na naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Bible inaendelea katika Isaya 29. Isaya anasema katika Biblia anasema, tazama mstaajabu, chuo hiki apewa mtu wa maarifa, afu anaambiwa kisome tafadhali, yeye anasema mimi sina maarifa. Isaya anasema kuna nabii atakuja, atapewa chuo, atateremshiwa Qur'ani, alafu ataambiwa soma, anasema mimi sina maarifa. Somaya katika bango la Jabal Hira pale Mtume alipoteremshiwa Qur'ani akaambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma. Alijibu ni mimi msomaji. Isaya asema kwamba atasema mimi msomaji. Isaya alishabiri katika vitabu vya kale. Kumbe kuna nabii anakuja Waislamu asio kusoma wala kuandika, na nabii huyu atatumia lugha ya Kiarabu. Ina maana nabii huyu atakuwa Mwarabu, atakuwa Mwarabu. Kwa nini awe Mwarabu? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua rangi mbili, kachukua rangi moja kutoka Misri na kachukua rangi moja kutoka alikozaliwa. Biblia inasema babake Ismaili baada ya kuzaliwa mama Hajira alihama yeye, ikabidi afutie mke katika nchi ya Misri. Kwa hiyo alipozaliwa zikapatikana rangi mbili, nyeusi na nyeupe. Kwa hiyo mtume duniani na rangi zaidi ya hiyo, kuna mtu wa bluu kijani hamna, kwa ukiwa sio mweusi pe. Kwa maana alipokuja yeye katika 158 akasema, ya ayuhannas inni rasulullahi ilaikum jamia, e watu wa rangi mbili tu, nyeusi na mimi mtume kwenu nyinyi nyote. Tumswalie mtume.
Muhammad ni mtume kwetu sisi. Asije mtu akasema kuwa mtume alikuwa Mwarabu, mimi kasema haja usimu tutaingia peponi kwa ajili ya hamna. Hakuna, usidanye. Ina akramakum indallahi atqakum. Mungu ali rangi wala Mungu ali pesa, Mungu angali nini, Mungu angalia takwa, ucha Mungu. Mcha Mungu vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Isaya 29:1 na katika Bible, na maneno yote kuwa kwenu kama maneno chuo kilichotoa muhuri ambacho mtu upewa tu asiwe na maarifa. Akaambiwa tafadhali some chuo hiki, akasema sina maarifa mimi. Tulie mtume. Ndio wale Jibril vombana mtume akamwambia ikra, soma, akamwambia kwenye mbavu. Nini alimbana kwenye mbavu? Mtu yeyote kusoma Qur'ani utaona mbavu zinapanuka, babu kuna kitu acho unaweza ukajitahidi ukasoma Qur'ani isipokuwa kutumia sauti na mbavu kutulia na kunuka. Kwa hiyo Qur'ani yote inahifadhika katika mbavu na kuisoma. Ajui siku kwa siku mada shada pause. Tunajua Qur'ani inapoanza kumuonea raha kwa sababu ya sikne mada. Kwa mfano nisikilize mimi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinni wan nas. Unaonaje Qur'an? Tamu sio tamu? Yaani mimi nasoma nasikia radha na nyinyi msomewa mnasikia radha. Alafu unakuwa ni mjiza vile vile. Sikiliza basi. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Mmegundua nini? Unaona? Kwa hiyo Qur'ani ilikuwa inateremka kwa Muhammad kwa vimo. Tena anasema soma Muhammad, na yeye anasema soma Muhammad. Hamuulizi Mungu ni saini. Sababu kama angesema ni saini, atoa maneno yake na Qur'ani. Ile anambia Allah nisome nini la? Ya neno yanakuwa sio ya Allah, maneno ya Muhammad. Ndio aliposema sema Muhammad, na yeye anasema sema ya Muhammad. Isaya anasema atamfundishani habari hii, maana itakuwa ni amri amri, kidogo na kidogo, na lugha mpya atasema nao. Mswalie Mtume. Sasa Muhammad katoka wapi? Swali hilo katika Qur'an ya 2 ya Surati al-Bakara 230, Mwenyezi Mungu anasema ni nani atakayetenga na mila hii ya Ibrahim akaichukia dini hii ya Islamu, ila ni mtu aliyejitia nafsi yake katika mbavu. Ibrahim, baba wa mataifa, baba ambaye amekuwa kafundisha imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahimu alikuwa na watoto wawili. Soma Bible. Mtoto wangu alikuwa anaitwa Ismail, mtoto wa pili anaitwa Ishaq. Mtoto wangu alikuwa ni Ismail. Na Bible inasema hivyo. Wa pili Isaka. Sasa Bible inasema siku moja Ibrahimu alikuwa akitembea tembea, alikuja kazi wake. Mjakazi wake akata matatizo. Ibrahimu akamwambia Mungu, ndiye hiyo Mwanzo 12:1. Ewe Mwenyezi Mungu, nani atakayenirithi? Maana ondoka, sina mtoto. Mungu akamwambia hapana, atakayekurithi atoka katika viuno vyako, utakayemzaa ndiye atakuwa mtoto atakayekurithi. Na wewe Ibrahimu, nimekufanya uwe taifa kubwa, atakayekubariki wewe Ibrahimu, mimi nitakubariki. Biblia Mwanzo 12:4. Atakayekurithi wewe Ibrahimu, mimi nitamlani. Ndio Waislamu tuna swala ya mwisho kabisa, lazima tumbariki Ibrahimu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Mungu alishamwambia Ibrahim katika Bible, atakayekubariki Ibrahimu na mimi nitambariki. Na ndio maana Waislamu wote una swala kukusoma lazima umbariki Ibrahim. Anasema mimi naondoka, na atakayenirisha ndiye atakayekurithi, utakayemtoka viuno vyako atakayekurithi. Ibrahim katika Bible anasema alikaa zaidi ya miaka 90 akawa hana mke. Katika 16 Mwanzo anasema Sarai akamwambia Ibrahim, muingilie mjazi wangu huyu Hajiri. Hajiri alikuwa msichana wa Kimisri, huenda atakupa mtoto kwa yeye. Ibrahim amuingilia akapata mimba. Mara akaanza kufanya mchezo, akaanza kukuza wivu.
Nimepa uwe kifuani kwa Ibrahim, sasa upata mimba, mimi kuwa duni wako. Yule Hajiri akaona mbie yeye ondoke uso wa Sara kwa Ibrahimu, akanaondoka yeye anakwenda nchi ya Beersheba. Hakuwa akienda, Biblia tuambia malaika walimtokea akamwambia, Hajiri, unaondoka unaenda wapi, unatoka wapi? Akamwambia, nimbia kwa bibi yangu Sara. Akamwambia, ruka mnyenyekee, kwa sababu tumboni wewe mimba, tazaa mtoto wa kiume, huyu mtoto amuita Ismail, nami nitambariki, atazaa masayidi. Biblia inasema ata masayidi, mabwana masayidi 12. Kwa hiyo Mungu anamjua Ismaili kwamba amepata baraka, anasema nitamfanya Ismaili awe taifa kuu. Mkono wa Ismaili ulikuwa juu ya watu wote. Sikiliza maneno, usikilize vizuri. Mkono wa Ismaili utakuwa juu ya watu wote, na mkono wake na mkono wa watu wote utakuwa juu ya Ismaili, naye atakaa mbele ndugu zake wote.
Tumsalie Mtume.
Akiwa na maana Mwenyezi Mungu, Ismaili katika masaidi na 12 atatoka Mtume Muhammad, na huyu mtume atakuwa mkono wake utakuwa juu ya watu wote. Ina maana kuwa kiongozi wa dunia nzima, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, na watu wote lazima wamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bible. Huu ndio utiri katika vitabu vya zamani. Ukisoma ka 11:29 anasema Ibrahimu katika nchi ya Kanani au nchi aliyekuwa Ibrahimu akuliwa kule. Biblia inatuambia Ibrahimu amezaliwa katika nchi iliyoitwa nchi ya Urkayo. Urkayo. Akahamishwa akapelekwa kule ugenini. Nchi ya Urkayo mnaijua sasa hivi ni gani? Iraq. Iraq. Ibrahimu amezaliwa Iraq. Pale lala mitume pale Iraq. Yeye kama ndio akae kule. Katika vizazi vya Ibrahim akamzaa Ismail, akamzaa na Ishaqa. Katika vizazi vya Ishaqa akaja akatoa Isa mwana wa Maryam, na katika kizazi cha Ismail aja akatoka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume Muhammad, Isa mwana wa Maryam ni mtu na ndugu yake, ni mtu na ndugu yake. Babu yao, baba zao wamezaliwa baba mmoja mama mbalimbali. Swala ala. Kwa unapomtuka mtume, makafiri wakimtuka mtume wanamtukana Isa. Wakisema kwamba anajipendekeza, maana Isa sio wao. Muhammad in Bible. Muhammad katika vitu vya kale. Kwa hiyo tunakuja pale Hajiri alikuwa akikimbia sasa. Anasema Ibrahimu aka asubuhi mapema akamkate na kibirika cha maji akampa Hajiri. Maana Sara kishachukia pale, akaoja nimhamishe huyu Hajiri na mtoto aondoke. Akamtwika kijana begani, akapotea katika jangwa la Beersheba. Anaondoka hapo, kishakasirikia nyumbani, lazima aondoke. Anamkimbia nani? Sara. Alipokuwa akikia ile kijiba kibirika kilichokuwa kimwa maji kwa ajili ya mtoto, maji yakauka. Alipewa na maji, maji yakakauka, mtoto analia, atapata wapi maji katika jangwa? Hajiri akawa anakimbia kumtafutia mtoto maji, kila akiangalia mtoto alia. Hajiri anakwenda, kila akirudi mtoto anarudi, sema mwanangu akufa. Akinyaza mtoto anakimbia tena kwenda kuta maji, huku mtoto na analia. Ndio maana ile Safa wal Marwa, mtu anakwenda afu anarudi. Sasa ile kwenda ni kwenda tafuta maji, akifika kule mtoto Ismaili anarudi, anarudi kuja kumwaga mtoto, anaona mtoto wake asije akafa. Ile ni katika Bible ukiri huo kwamba kuja atazaliwa mtoto, mtoto atazaa kitu kitakatifu. Biblia inasema Mungu akasikia sauti ya kijana huko aliko, akamwambia ondoka unywe maji kijana. Kwa hiyo pale alipokuwa piga miguu yule mtoto, yale miguu ilipokuwa kijana analia, pale ikawa inatoka dimbwi maji, inatoka ile Zamzam, yale maji ya Zamzam. Ndio sasa nimekumaka bana, nimekunywa Zamzam. Yale ni maji ambayo yametoka katika miguu ya yule mtoto alipokuwa akia. Muulize Mkristo, haya maji yaliyotabiriwa hapa nyinyi mnata wapi? Maana hapa Ni pani. Parani ni Farani, Maka. Nyinyi mnakwenda Yerusalemu kwa papa. Haya, tuambie Yerusalemu kuna maji? Kule Yerusalemu wakinao ni wamaba tu wanavaa shingoni. Hamna maji. Maji wale wote kwenda hija, mimi naenda. Wale wote kwenda hija wanakunywa maji ya Zamzam. Zile ni baraka za Ismaili. Ni baraka za Mtume Ismaili. Mtume ambaye amekuja katika vizazi vyake akatokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma katika Habakuki 3 tu katika New Testament, Habakuki kuna mtume mmoja alikuwa anaitwa Habakuki. Anasema Bwana alikuja kutoka Mani, yeye aliyemtakatifu kutoka mlima Harani. Parani ni Maka. Sikia Parani maana yake ni Maka Mukarram. Anasema utukufu wake ukazifunika mbingu, utukufu wake ulizifunika mbingu. Nabii Habakuki anatabiri, anasema na dunia ikajaa sifa zake. Swala ala dunia nzima jaa sifa za huyo mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kitu cha mwisho cha mwanzo cha nyuma kabisa, wimbo ulio bora katika the Old Testament wametoa maneno. Huyu nabii atabiri Mtume Muhammad kwa lugha yao, akasema ko mamidim vikulu ya Muhammadun zehedudi vezemi usala.
Aliye Mtume.
Anasema kinywa chake kimejaa maneno matamu, si mwingine bali Muhammad. Sasa makafiri waona katika vita vya kale kwamba Muhammad yupo na anataka kupoteza ulimwengu, atoa katika wimbo ulio pa kinywa chake kimejaa neno matamu, wao wameweka naye nzuri pia pia. Koma mitaji vikulo ya Muhammad zehudi bezem ya pusa. Kwa Muhammad ametabiriwa jina na Mwenyezi Mungu anasema lau kwamba hii Qur'ani wangeisoma kama ilivyo, wasingetoa hili wakaongeza hili, basi wangemta Nabii Muhammad. Swala ala nabii. Kuna manabii wa amani iweza kumtabiri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu yeyote anayefanya mchezo na nabii huyu, bora uache lamu, bora uache tu. Anasema nenda, alikuwa na mishale ya nuru ubavuni mwake. Ile ni ya mwanzo, alikuwa na mishale ya nuru ubavuni mwake. Maana yake nini? Qur'an ni nuru, ni mwanga, ni taa. Qur'an. Anasema ndipo ulipofichwa za wake. Hakujua kusoma kuandika, lakini asomeshwa uwezo ukafichwa katika mbawa yake. Akamama aitetemesha dunia. Simama hapa kidogo. Asimama akaitetemesha dunia. Dunia yote sasa hivi inapiga kelele kwa Qur'an. Au nyewe mnasemaje? Nyinyi mkiacha kuika na wasemeni mimi. Vitabu hivi vinazungumza. Akasimama akaitetemesha dunia. Kwa sababu gani? Ukibadilisha Qur'ani shida mada dunia nzima wasoma jua. Ama sheikh aliyesoma fatwa na una balagha na mantiki anakuwa umeondoa shada. Watu usome pale. Udhima lilladhina yukaram. Sheikh umekosea kidogo pale kwa sikne. Akasimama akaitetemesha dunia, haibadilishwi. Karne ya 7 ilivyotoka Qur'ani ndivyo ilivyo, ndivyo itakavyokuwa mpaka kiyama kitakuja. Nyinyi mnasemaje? Utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Milima ya zamani ikainama. Kwa nini milima ya zamani Bible? Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, watini zaituni waturinina wa hadhal balad amin, kwamba kuna mizeituni alipopata utume Nabii Nuh na Nabii Ibrahim, alipopata utume Isa katika mlima ya Siri, anasema vilivyokuja huyo mtume vilima vyote havina kazi. Anasema vilima vya kale vinama. Menendo ilikuwa kama siku za kale. Sikiza maneno, menendo yake ilikuwa kama siku za kale.
Kama alivua viatu patakatifu, na mbe huyu anavua viatu. Kama Musa alitadha nyumba takatifu, na yeye anatadha. Kama Musa asema Mungu ni mmoja, na mtume huyu asema Mungu ni mmoja. Meno yake ilikuwa kama siku za kale. Kumbukumbu la Torati 33 aya kwanza. Kumbukumbu la Torati 33 aya ya kwanza nasema Bwana alitoka Sinai. Biblia inasema Bwana alitoka Sinai. Maana nini? Nabii Isa pata sheria katika wa Sinai. Anasema Mungu aliangazia akatoka kule. Anasema aondokea kutoka hili. Ndio hapa alipo Injili Nabii Isa. Akaondokea katika mlima wa Bani Mukarrama. Ndio ile watin walitun waturisina hadhal balad amin.
Msalie Mtume.
Mwenyezi Mungu sasa kilima cha mani kimesha, cha pili cha Isa kimekwisha, sasa yuko Maka Mukarrama. Mtume pale katika Maka pale unapoona Kaaba pale, pale ndio center katikati ya dunia. Pale ndio center. Na Biblia inasema hali atakapopacha Bwana, elezeni nyuso zenu huko, mwe huko, mkachinje huko, mtoe sadaka zenu za kuteketezwa huko. Kwa hiyo Biblia inaijua elekezeni nyuso zenu huko. Ndio maana Waislamu wote wanaelekea Maka. Mwende huko. Ndio maana ukifika wakati wa kuija Waislamu wanaenda huko. Mchinje huko. Ndio maana waliokwenda wanachinja kondoo au mbuzi, mkasadaka za kuteketezwa, chinja mnyama au kondoo. Hayo yalishatabiriwa, yote yalishatabiriwa. Nasema mwangalie naye Nabii Isa anasemaje kuhusu Muhammad. Kabla Nabii Isa kwanza tuangalie Qur'ani, Mwenyezi Mungu asemaje baada billahi rahmanir rahim. Wa idh qala Isa ibn Maryam, kumbuka alivyosema Isa mtoto wa Maryam, Bani Israila, enyi wana wa Israeli, inni rasulullahi ikum, mimi ni mtume nyinyi, musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, kusadikisha yale yaliyokuwa katika Taurati, wa mubashir bi rasuliyati min ba'di ismu Ahmad, na kutoa habari mtume atakayekuja baada yangu ismu Ahad, mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuiangalie Injili nasemaje. Ni kweli yeye alivyokuja katika Yohana 16:7 anawaambia wanafunzi wake, nyinyi wanafunzi, nipasa mimi niondoke, maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Maana mimi nikienda zangu nitamuomba Baba mlete huyo msaidizi. Yeye anapokuja huyo msaidizi hatona kwa shauri lake mwenyewe, hatona kwa shauri lake mwenyewe. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'an? Wama yantiku in huwa illa wahyuha. Huyo Muhammad haya hasemi yake, ni wahai. Isa anasema atakuja huyo, hatosema kwa shauri lake.
Takbir.
Atakalolikia ndilo alisema. Yeye atanitukuza mimi kwa habari ya haki, dhambi na hukumu. Yeye atakuwa ni roho wa kweli, na ulimwengu wote lazima umkubali mtume huyu. Alipokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye hakusema, alikuwa akiza swali tu. Masahaba kwa akikaa nao wana, ya Rasulullah, inafaa kumwilia mwanamke ambaye swafi, yani sitara? Mtume anakaa chuma kila kuja ni uchafu. Yeye alikuwa aseme ngoja kwanza chuma nakuja. Jibril, ukila chuma maana yake akipindi. Usikii labda atakatona atoke kwa Muhammad kwako, akosei huyu. Akosei. Ukitia chuma, nimea chuma ni kitu kilichopinda, maana yake hasei. Anakuja kwa Muhammad peke yake. Yaani Jibril ni mtume kati ya Allah na Muhammad. Yeye ndio mtume, kazi yake. Jibril mtume kutoka kwa Allah kuja kwa Muhammad. Alafu Muhammad ni mtume kutoka kwa Jibril kuja kwetu. Mungu anampa Jibril, Jibril anakwenda kwa Muhammad. Muhammad anakuja kwetu. Hakosei. Hakosei. Akisema watakarabu zina, ndio imetoka Allah hiyo. Moja kwa moja. Hakosei. Yesu anasema yeye atanitukuza mimi. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema kumbuka malaika walipokwenda Maryam akamwambia Maryam, Hakika wewe umekasika na Mwenyezi Mungu amekuchagua. Isa mwana wa Maryam asema atakuja huyo Muhammad alitukuza mimi. Wakristo wote duniani hakuna mtume wanayemheshimu hata mmoja, hayupo. Ibrahimu ambia kazini, Yesu mwambia msalabani kalaaniwa, bado Muhammad anamwambia hawa kusoma tena. Sasa hivi ukienda Afrika huko ndio anamwambia hata HIV, wanakwambia huyu Muhammad ndiye HIV. Huko tu kwa Afrika huko. Sasa Muhammad ndio kaleta HIV. Hawana heshima, hawezi kumtuka. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema lau kwamba wasingetu hili wakaongeza hili, basi wangeleta habari ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu anasema atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Yesu anamtabiri mtume atakuja awaongoze awatie kwenye kweli yote. Kweli pi 3:19. Na dina inda Allah, malizi dini haki ina maana dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Uislamu. Yesu anasema awaongoza awatie kweli yote. Na Waislamu, kama Muhammad asingekuja, sidhani kama dunia ingekuwepo, kwa sababu kati ya Paulo, kati ya Isa na Mtume Muhammad, na mtu mmoja na Paulo aliingia hapa, yeye ni mtume, akaingia hapa katikati akasema yeye ni mtume, na Yesu shamtabiri akasema watatokea masto wa uongo na nabii wa uongo, watafanya ishara na miujiza na maajabu, wapako wapoteza hata mkini walio wateule. Lakini mimi nawaonya, wakimwambia Kristo yuko jangwani mtoke, yuko ndani msitoke, kwa sababu kama umeme unavyotoka mashariki magharibi, hivyo ndivyo itavyokuwa kwake mwana wa Adamu.
Tumsalimu.
Kwa hiyo alivyoondoka Yesu akaja Paulo. Paulo huyu Paulo yeye hakufuata utii wa mtu yoyote, yeye akaondoka aenda Arabuni, kwa sababu alisoma katika vitabu vya kale kwamba mume huyu atatoka Arabuni, na Biblia inathibitisha hivyo. Akaenda mwangalia, akakuta yule mtume hajazaliwa, akasema mimi ndio yule mtume niliyotabiri. Chuma kikosea kwenye Biblia, akasema mimi hapa. Ndio anasema kwamba wapenzi, nilalo mimi si agizo la Bwana, bali katika ubavu wa kutaka kujisifu. Paulo anasema katika Yesu anasema katika 2:28, Mathayo 20:17 sema mlisikia niwaambia mimi nenda zangu tena naja kwenu. Kama mngelinipenda mngelifurahi, kwa maana na Baba, lakini Baba ni mkuu kuliko mimi. Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko yeye. Paulo anakuja anasema hapana, hapana, Yesu ni Mungu kuliko mtu yoyote. Kwa sababu gani mpa Yesu Mungu? Yesu awe mwili, yeye awe mtume. Tumswalie mtume, tumswalie mtume. Paulo huyu na ndio maana laana la Mwenyezi Mungu, na ndio na wanarithi tu, hata Paulo wa kwanza, ya Paulo wa pili na Yohane Paulo, hawa wengine wako mauti hao, ndio hawa hawa wote Paulo wako hoi, wanamaga wa Roma ni Katoliki. Paulo anasema papa akikubuya pete yake unaishi milele. Sasa yeye kaivaa mwenyewe, safari anaondoka. Isaya 23:11, 13. Biblia inasema umuo juu ya Arabuni, ndani ya mwitu wa Arabuni talala. Enyi Wadedani, wapokeeni kiu wanja na chakula chao, kwa sababu wanapia panga ukali wa vita. Kumbe Isaya anataka kwamba Arabuni kutatokea vita. Ambia wenyeji wa Tema, Ismaili alizaa watoto wawili, alizaa watoto 12, mmoja wao alikuwa Tema, Tema anaishi Madina. Sasa anasema wapokeeni wanaokimbia vita, yani wapokeeni wanaokimbia vita ya upanga kutoka Maka kwenda Madina. Utabiri tayari kabisa. Hebu tuangalie Ufunuo 19:11. Hapa nataka mtu kabisa. Ufunuo 19:11. Sheikh, unajua kufunua Ufunuo?
Sio ya haya.
Hii nataka ni sherehe kidogo. Ufunuo 19:11. Bible nasoma. Nasoma Bible.
Anasema hii, huyu ni Yohana. Yohana alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Yeye alichukua akateswa katika visiwa vya Patmo, sasa hivi vinaitwa visiwa Cyprus. Huyu Yohana fungiwa ukamwendea Funuo. Sasa wakati anapewa taarifa ambiwa hivi, kisha aziona mbingu imefunuka. Anasema Yohana alipokuwa katika visiwa vya Patmo akaona mbingu imefunuka, yani wazi. Anasema natazama farasi mweupe, na yeye alipanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli. Takbir. Anasema akaona kitu farasi, akaona aliyempanda aitwa Mwaminifu wa kweli, Al-Amin Al-Sadiq, Sadiq al-Amin, yani ni sifa aliyekuwa nayo Mtume wetu Muhammad. Weka pesa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka 10 nenda, atakuchukua atakupa. Makafiri weza kumwamini mume, kweli si kweli? Kweli kabisa. Bwana mmoja alipambana na mtaka pewa miujiza, akaenda kwa Abu Jahali, akamwambia bwana, kutana na jamaa kanipa miujiza, hivi kweli ni mtume wangu? Akamwambia wewe ulikuwa hujui? Yeye ni kweli, lakini sisi wazee hatuki. Wewe hujui kama mtume kweli yule? Hivi wewe unafikiri sisi hatuamini yule ni mtume kweli, lakini hatutaki. Anasema aliona mbuzi zimefunuka, tazama farasi mweupe. Farasi huyu Burak, Al-Buraq. Anasema anapika jicho ndipo unapokanyaga yake. Al-Buraq. Sikiliza Biblia hii. Hawa makafiri wametaka tu wa kafiri. Hapa kichomwa. Ipo. Inshallah nimalizie hii moja tukaswali, alafu tunakuja tufanye conclusion, alafu nitajibu maswali magumu sana. Swali unaolewe gumu ndio niulize mimi kujibu, hamna wasiwasi kwa uwezo wa Allah. Tuseme inshallah. Inshallah. Anasema kisha na mbingu zimenuka. Anasema natazama yeye aliyempa aitwaye mwaminifu na wa kweli, naye haki ahumu na kufanya vita. Kwa anasema aliyemwona amepanda farasi atakuja duniani kwa haki, atafanya vita. Ndio maana mtume kapigana vita mnazojua kabisa. Vita mnazidi, sina haja kutoa historia. Kila mtu anajua kwamba mtume kapigana, wote mnajua. Yohana kamuona mtume shatumwa aje asimamishe haki, ina maana Uislamu, na apane vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Maana macho yake kwa na nuru. Huwezi ukapiga picha Muhammad ikatoka. Ndio maana huwezi ukaiona picha Muhammad mpaka unafaa. Sasa ona muujiza. Muhammad kaja nyuma picha hakuna. Yeye kaja miaka 2000 iliyo picha yake ipo. Angalia muujiza huo. Anakuambia macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, yalikuwa yanatoa nuru. Ukipiga picha kamera chako kinaua, hakuna kupiga picha. Kuna. Anasema na juu ya kichwa chake, Biblia inasema na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Kafunga kilemba. Jamani, Waislamu na Wakristo anayefunga kilemba kina nani? Niliulizaga huyu, nilimuona Mkristo hapa, aliniangalia akasema sio mtu. Nikamwambia nani? Mimi. Takbir. Nilimuuliza Kristo na Waislamu kina nani wa vilemba? Akasema ni Waislamu. Funga vile. Anasema na juu ya kichwa chake vile vingi, na juu na jina limeandikwa asilolijua mtu yoyote. Wakanakuja mtume bado hatolewa jina, anajua yeye. Yeye Allah ndio alikuwa anajua kwamba atakuwa na jina hilo. Haya, amevikwa vazi lililochovya katika damu. Kumbe vazi lake limeonekana kwamba limechovya katika damu. Maana gani? Mtume alikwenda Taif akapigwa mawe watoto wa kikafiri, vazi mpaka likaloa damu, damu ikataka kwa chini. Jibril teremka akamwambia, unasemaje ya Muhammad? Akamwambia Allah, andiza Allah, nataka msaidizi. Akamwambia hapana, hawa kafiri hawa nyuma yao, hawa kwenye migongo yao watakuja kutoa Uislamu. Angalia hiyo huruma hiyo, kipenzi cha Allah hicho, kapigwa mawe.
Ana vazi lake lilikuwa shiloa, kisha Yesu atakuja duniani api huyu. Sasa ungekuwa na mimi ndio shapigiwe na mtu alafu unamtaka mpe msaada, akamwendee sasa hivi. Lakini angalia kipe cha Allah, rahmatul alamin, mbora wa viumbe vyote, aliruma, anasema waache waao. Nani anaweza kumuiga katika dunia hii mtu? Kuna hadithi, kuna bwana alikuwa anaenda anachafua sehemu yake, mtume anazo, akienda anachua, mtume anazo, akienda sura akakoseka, akaenda akamfambia bwana, mbona uta habari wewe unaweza wewe utakwenda polisi, utakwenda polisi. Rahmatul lil alamin ni kipenzi kila kiumbe, kipenzi cha kila kiumbe. Huyu anasema vazi lake limechoka damu, kwamba Biblia inakiri huyu mtume atakuja kupigwa. Mtume kapwa, kumbe utabiri umo. Hebu yeni jamani Waislamu, utabiri umo. Anasema na majeshi hiyo mbinguni yamfuata, amepanda farasi weupe na kuvikwa kiti nzuri nyeupe safi. Majeshi malaika wanamweskoti. Penzi cha umma hiki hapa ndio marais wote wa nchi hapa nchi mbali, unaona weka pikiki, wanavaa nguo nyeupe, wanamweskoti rais. Piga hapa tume lazima apate koti pembeni na mapikiki
Tumsalie Mtume.
hapa. Wewe hata ukiangalia wameiga hapa. Swala la nabii anasema na upanga mkali kutoka kinywani mwake, upanga mkali kutoka kwake, ili wapige mataifa huo. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahafidhun, sisi tumeitelea Qur'ani, sisi ndio tutakayeihifadhi. Upanga mkali kutoka kinywani, haumwangalii tajiri wala maskini, pia ni moja. Panga kali kutoka kinywani mwake, haudiriki, ili awapige mataifa kwa roho. Mataifa lazima wafate sheria hii. Anasema kwa kumalizia, naye ana jina andikwa katika vazi lake na paja lake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Mswalie Mtume. Ana jina limeandikwa katika vazi lake, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Bwana nani? Bwana ni Muhammad. Mfalme wa wafalme nani? Allah. Na maana huwezi wewe kumja Allah ukamwacha Muhammad, huwezi. Jina lake linaandikwa katika paja lake, Bwana Bwana, mfalme wa wafalme. Bwana nani? Muhammad. La ilaha illa Allah, huyo ni mfalme wa wafalme. Muhammad Rasulullah, Bwana wa mabwana. Mswalie Mtume. Mwisho kabisa sasa, mwisho kabisa, mwisho kabisa, Nabii Musa hakubaki nyuma. Katika Kumbukumbu la Taurati 8:18 Mungu anamwambia Nabii Musa, anasema hivi, mimi nitawaonyesheni nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wewe. Musa alikuwa Mwisraeli, aambiwa katika hawa Israeli Mungu sema nitaondoa, nitaleta nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wewe. Ndugu ya wana wa Israeli ni Waarabu. Ndugu ya wana wa Israeli ni Waarabu. Anasema katika hao ndugu wao nitatoa nabii mfano wako wewe Musa. Anasema nami nitia maneno yangu kinywani mwake. Huyo nabii wa Musa atatiwa maneno kinywani wa Allah. Mfano wa vipi? Musa kawa, Muhammad kawa. Musa kahama, Muhammad kahama. Akapigana vita, Muhammad kapigana vita. Inaanzia M na huyu bwana na M, mfano wako wewe nitatia maneno kinywani mwako. Musa pewa Taurati, Muhammad kapewa nini? Qur'an. Musa kafa kifo cha kawaida, Muhammad kafa kifo cha kawaida. Yesu haingii hapo, si mfano wa Musa. Musa kafa cha kawaida, Yesu kasulubiwa kwa imani yake, si mfano. Kwa hiyo mfano wa Musa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mim dhammu mu fetaha, kuna kitovu hapa, ha kiuno, mim fatahama dali kisiradi. Muhammad mtume ambaye nuru kwa ulimwengu mzima. Anasema sikutuma mimi Muhammad ila iwe na kwa viumbe kila kiumbe rehema inapatikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia sasa, kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, somo hili limeishia hapa. Sasa kuna kitu kimoja nataka niulizeni.
Nani na nani aye hajaelewa? Kama hujaelewa utanyosha mkono, weka maswali yako ukiuniulize. Shekhe, unaona watu wote waelewa. Watu wame ni Qur'ani, yani mlamu ukiacha kuelewa basi wewe tena. Sasa mwisho kuna mambo nataka nije niongee baada kuswali. Baadaye kisharudi au baada ya mwaka. Sasa watu watakwenda kuswali, msiondoke kwanza, subiri. Sasa hivi watu watakwenda kuswali, wengine watachukua anda, alafu tunarudi. Kuna matatu nataka nieleze. Mambo mangapi? Na maswali magumu. Nataka maswali magumu matano. Lakini msinieleze mali ya kutoa fatwa. Ndio kazi yangu, mufti yuko. Ni katika haya niongea haya. Maana hapa ndio zama hapo. Hivi ndio vitu vyangu. Kwa nini hiyo ukija hapa umekwisha. Lakini mambo sijui kwa nini mkeo ni shekhe yupo, shehe wangu Sheikh Khalid. Na wallahi nakwambieni nikupeni moja. Na wallahi kama mtupa bahati hii Uislamu hamuipati tena. Wallahi katika watu nilikaa toka nimezaliwa, huyu si mchezo. Khalid kasoma, si mchezo. Vitu anavyo. Wallahi hebu kila mtu atoe wasaa la ukapate vitu vikwake. Kuna vitu alinipa mimi nimechoka kabisa. Mgeni mmoja wa Tanzania tulikwenda naye, ndio umeona hawa ndio mufti wasomi. Mufti atoa kitu yani kiko kabisa, yani wewe muuliza swali, tumia nafasi hiyo, una shida na milango iko kwake, wallahi karibisha maswali nini, mtu mzuri, matatizo kabisa, swali lote hapo alichojaliwa kitu kimoja, tiki kimsaafu wala yani vyote vipa. Allahumma Mwenyezi Mungu amjalie yeye pamoja na tuseme inshallah. Kwa hiyo turudi hapa tupeane vitu vya inshallah. Inshallah. Sasa kabla ya kuhitaji maswali nilikuwa nataka niweke kidogo, kwa sababu katika yale mambo ambayo nitayatoa kuna moja ambayo nilikuwa nimelisahau, Allah bado nalitayarisha, likiwa tayari basi nitalitoa. Na somo lingine ambalo nilikuwa sikulikazia nilikuwa ni kuhusu AIDS, ukimwi. AIDS katika Qur'ani na katika vitabu vya kale. Je, hii ugonjwa huu ni ugonjwa kweli au adhabu? Kwa sababu kuna hadithi bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna ugonjwa usiokuwa na dawa, zote zina dawa. Kwa nini hauna dawa? Mtume anasema muongo si muongo. AIDS si ugonjwa, ni adhabu. AIDS si ugonjwa, ni adhabu. Kwa hiyo na nimeshalitayarisha swali lake tayari, nitatoa na leo talitoa ukifanya na vitendo vyenyewe. Kwa hiyo inshallah ni somo nimeongea. Kwa hiyo tujitahidi kila siku kufa, kwa sababu sijaahidi ni lini nitoa, kwa sababu hili ni la muhimu sana katika umma sasa hivi wa Kiislamu, kwa sababu umma wa Kiislamu sasa hivi teketea, unahamia. Mimi wameshangaa, nimekwenda pale moja dukani kwenda kununua nini, nikaona vile, nikauza nini, nasema mipira ya kujigadi, yani ya kujizuia mtu kufa, sijui naje, kwetu tunaita kondo. Sasa hapa sinahitaji maana hata jina lake sijui ni wako, haina jina, haina jina. Kwa hiyo inshallah tukuja tuzungumzie hiyo mada. Ni masaa 2.5, mama 2.5 tazungumzia stori yake, ukimwi ni nini na ili neno ukimwi ni nini. Ili neno la kutunga tumejitungia wenyewe. Ile adhabu tu ukimwi inaitwa tauni, na Biblia inasema kabisa, na Mwenyezi Mungu anayaorodhesha kabisa kwa watu watakaponisi wakawa zinifu, wakawa wafuate sheria yangu, basi nitawaletea ugonjwa wao wana wakijua wanaongezeka, kumbe wanamaliza. Hiyo kwenye Kumbukumbu la Torati 28:22. Mpaka dalili mtu anavyoanza na pana kufa tena. Mungu anasema ala usisimame kaburi kumuombea, hata usikia mtu yote.
Mtu aliyekufa kwenye zinaa, hata ukisimama kaburi Mungu hawezi kukusikiliza. Poteza muda. Ndio nakwambia hivyo, ukiniangalia mtu kufa kwa ukimwi, huwezi kusimama pale kama muombea dua yani amemuasi Mwenyezi Mungu, kaingia kwenye mambo makubwa aliyokataza Allah. Kwa hiyo akimwombea hairuhusu, haiji kabisa, haipezi. Mnaombewa dua yule aliye msimamo. Najua huyu na alimcha Mungu, anafanya mambo yake na nini na nini, ana Allah na ana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaweza kamka dua. Sasa la mwisho labda nilikuwa nataka kuongezea hapa, niliiweka katika Qur'ani sura ya pili, Suratul Bakara 34 35. Naomba mnisikilize vizuri. Sura Bakara. Mimi nasema Kiswahili tu sababu kufuta mambo. Mwenyezi Mungu anasema wale wakusanyao na wale wakusanyao dhahabu na fedha wala hawatoi katika njia ya Allah, wape habari ya adhabu ya umiza. Ya mtu anakusanya tu, anafunga bendi. Mungu anasema hao wape habari adhabu inayoumiza mali yako alafu kuumiza siku ya Kiyama. Sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema si mali yao yatatiwa katika moto wa Jahannam. Yaani mali kwanza inawekwa katika moto wa Jahannam, mali yako katika moto wa Jahannam. Kwa hayo inachomwa vipaji vya nyuso zao, na vipaji nyuso zako vinachomwa, mali yako inachoma pamoja na wenye na mgongo yao, na huku wanaambiwa haya ndiyo mali mlikuwa mkijilimbikizia katika dunia. Tumswalie Mtume. Uona fatula babendi unarundika, ukili una mkataba na hali utaondoka. Mwenyezi Mungu ape habari yao kwamba mali yao itawachoma ya kiyama, choma nyuso zao na kwenda motoni. Kwa sababu gani? Hautoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mungu anatuambia tupiganie dini kwa na nafsi. Nini nataka kupigana? Hebu tu, kwa hebu mathalani wetu. Unaweza ukampa mtu mshahara hajafanya kazi. Jamani Waislamu, inawezekana? Mtu anakuja yale 100 na pesa 4 juu make hata hizi hela mimi sijaza vizuri. Mtu anakuja tu unampa yale 100 au yale 50 sijui, inawezekana kweli? Hana kazi yoyote. Haiwezekani. Kwa Allah itakavyokuwa, akakupe pepo umefanya gani? Hebu kwanza taja kilimfanyia ile pepo yake Allah. Au ulipo kwanza, kama una miaka 2 hebu piga hesabu kwanza. Nimemfanya nini Allah? Ikifa saizi Mungu anipepo. Hebu kurudisha hiyo picha yako kwanza. Jiulize mwenyewe kwanza kabla hujakutana Allah. Pepo ndugu zangu na kazi kubwa. Pepo ndugu zangu ni kazi. Wala tusifanyie lezo. Tuangalia habari za mtume, utabiri niliyotolea watu wenu wa mtume na matatizo aliyoyapata. Na sio yetu. Mtume mmoja alikuwa anaitwa Nuhu. Si mezo Nuhu. Kila baada ya miaka 100 anasilimu mtu mmoja, walivyokuwa jeuri. Karne moja ndio anatautu mtu huyo mmoja. Miaka 950 kanuyu Nuhu wamesilimu watu 9 tu. Watu 9 miaka 950, watu 9 na nusu watu 9 tu. Lakini angalia huyu Muhammad, Mwenyezi Mungu anasema lipatikane kundi miongoni mwenu linao mema na kukataza mabaya. Sio wote. Hawezi kufanya kazi wote, wengi na hasira mtapiga. Basi lipatikane kundi. Sasa lile kundi linafanya kazi, mnaangalia kundi hapa inapeleka dawa vijijini, mjua wataenda vipi, mia nini? Nuhu miaka 150, mkewe kaambia mnamsikia yule yule wa Mungu yule, mkewe Nuhu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema na watoto kwa mtihani. Mtihani mikubwa ndugu zanguni. Sasa hivi tuishi Qur'an, msome na mtume. Tukishamsoma mtume basi tuishi Kiislamu. Wallahi nakwambia ndugu zangu watukufu Islamu, Allah hatakosa kutulipa, atatulipa. Na wasiwasi. Ana wasiwasi wa kulipa na Allah. Kila mtu ana wasiwasi. Lakini kuna wale leo waamini hawatolipwa. Wengi sio kuamini, wengine hawaamini kiama hakuna kabisa. Sasa tena ukianza kumpa habari sana kwambia wewe ndio ukarudi. Kwambia wewe kaburini, ukalini. Unatuambia kuna hali za kuteswa kaburini, wewe ulienda ukarudi.
Sasa bora uamini, ukienda ukiacha ushaamini, kuliko usiamini alafu uende kute tajuta. Ndio, tusifanye mtu wa Islamu na Uislamu mchezo kabisa. Tuishi Islamu, tuke Kiislamu, tufundishane Kiislamu, pendane Kiislamu. Wewe hata uwe mtu wa namna gani, kuna mtu akwenda motoni hapa? Hakuna. Kila mtu anataka pepo, kila mtu. Makafiri wenyewe wanaita pepo, lakini sasa wanafikiria kazi mpaka upate pepo. Ataacha kuzini ngapi? Ataacha kunywa saa ngapi? Kuswali swali. Wanaleta na hoja kabisa, nyewe nendeni peponi, sisi tutaenda motoni. Siku mkisikia baridi msije wewe. Nafikiri labda moto, nafikiri labda moto ni kitu cha mchezo. Makafiri kwetu kubuka kabisa. Anye nendeni kwenye pendo ya Allah wenu huyo. Sisi tutaenda moto, mkisikia baridi msije huko. Maana ana moto huu, unajua moto huu wa kule. Hakuna kitu ambacho kiko duniani. Akhera hakuna. Hiyo ni mifano tu. Hii yote ni mifano. Ndugu zangu Waislamu, tuogope moto wa jahannam, ni mkali sana. Mkali sana. Na moto umewekea nafiki na makafiri. Kwa hiyo hiyo naombeni kuihusia nafsi zenu na kuihusia nafsi zangu. Nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kwa uweza wake Allah atatunusuru sisi, jamaa zetu, wake zetu na watoto wetu katika moto wa jahannam. Tuseme Allah. Kwa inshallah maswali.
Njoo hapa.
Ukiuliza swali unatoa mpaka kule sauti watu wanasikia. Toa sauti, mic chukua inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sheikh, nafikiria ulizungumzia kuhusu Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipoingilia Bibi Hajar na akapatikana Sayyidina Ismail. Sasa katika Qur'ani, kitabu chetu takatifu kimezungumzia habari ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu amuoe yule bibi anaitwa Bibi Zainab binti Jahsh. Kama mnakosea mnaweza mkanikumbusha. Sasa katika kitabu vya zamani na vitabu au katika Qur'ani ilitoa hoja yoyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumruhusu Sayyidina Ibrahim kumuoa Sayyidina Hajar? Maana makafiri wasema kuwa Sayyidina Ibrahim alikuwa mzinifu. Asante.
Labda niliteze swali lake, wengi hamnielewa. Katika kundi nielewa mimi tu.
Tumsalie Mtume.
Sio kana kwamba hamjaelewa. Mmeelewa alivyouliza, lakini hamjua yeye anataka nini. Huyu anasema hivi, katika Qur'ani tunaelewa jinsi mtume alivyomuoa Zainab binti Jahsh. Sasa kwenye makafiri wasema kwamba huyu Ibrahim alifanya uzinifu kwa sababu niingilia Hajiri akuruhusa kwa Mungu. Wana maana kwa hata kitachozaliwa kitakuwa kitoto cha uzinifu, si ndio? Sawa, ndio maana yake. Sasa sikiliza, kata Mwanzo 16, Mwanzo 16, Genesis inasema hivi na nukuu: basi Sara mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Qur'ani iko na kwenye jina la Hajiri, Hagar. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri, akamtoa Hajiri Misri. Anasema Sarai akamwambia Abrahamu, labda nitapata uzao kwa yeye. Basi akasikia sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa
Awe
Abraham.
Abrahamu katika Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Akakuliwa yule mtoto Hajiri mjakazi, akawa Abrahamu ili awe mkewe. Kwa hiyo Biblia haisemi kazi, Biblia inasema pewa Abrahamu ili awe mkewe. Sasa wanajenga swali, yule mtoto kuwa wa Sara, yule ni mjazi, yeye alipa wapi fursa ya kumwoa Ibrahimu? Swali linakuja hapa. Hajiri alipewa Sara Misri kama zawadi, kwa hiyo akawa na mmiliki, ni mjakazi wake. Hiyo yeye alikuwa na udhuru naye mkubwa yote anahitajika bibi Sara ajibu. Kwa hiyo Sara aliona kwamba hapati kizazi na huyo wote bado mdogo, akamwambia mume wangu, ingilie huyu, inaweza utapata uzao kutoka kwa yeye. Kwa hiyo Sara akampa Ibrahim, Biblia inasema akampa awe mkewe, akaingilia akapata mimba. Sasa andiko inaendelea chini, anasema Hajiri alipata mimba, alivyoonana anakimbia, ndio akatoka na malaika aitoa. Mungu asema rudi kwa yako kanyenyekee, wewe una mimba na una mtoto tumboni mwako, na huyo mtoto mwite Ismail. Swali, kama huyo mtoto si wa halali, mbona jina atoa Mungu? Kwa ina maana ndoa Mungu anaitambua, kwa muingilia kamkewe wa pili, kwa sababu jina kaleta Allah, maana kuna Mwenyezi Mungu jina anatoa yeye. Akasema sasa huyo mwite Ismail. Kama ange Ibrahim kazini, Mungu asileta jina la mtoto sawa Ismail, akuwa yule mtoto alikuwa halali wa ndoa, ndio jina aja akaitwa Ismail.
Takbir.
Na kafiri wao wanajenga hoja, inakuwa mtume alioa wake 9, kao 9 akawa mtu wa miaka 9. Hamuoni kwamba kamrefu mtu ana miaka 9. Mtume hawezi kunya balaa hilo hata moja. Sasa 9 unamwambia ni mingi sana, miaka 9 ni mingi. Biblia inasema Adamu katika Mwanzo 2:4, Ibrahim Adamu alala akateshwa, na kuoteshwa akamwona mwanamke mbele yake. Mungu anamwambia mfanye awe mkeo. Adamu akamchukua. Sasa swali, huyu alioa siku moja na huyu ana 9, nani karefu zaidi? Na huyu kaumbwa leo tu, Adamu akaoa Muhammad miaka 9. Kwa hiyo mtume alioa mtoto wa miaka 9, lakini kumuingilia, muoa, akamlea mpaka ulipofika wakati wa kuingilia akamwingia. Kwa hiyo Ibrahim hakuzini, Ibrahim alioa, apewa yule mtoto na mkewe Sara, akapatikana mtoto anaitwa Ismaili, ikawa sababu ya kuja mitume takatifu. Swali nabii, swali ni
Assalamu alaykum.
salamu.
Nataka kuuliza swali, mwisho wa Paulo ilikuwa vipi kifo chake? Swali la kwanza. Na swali la pili kujua hawa masista naitwa nani, kwa nini hawaolewi? Na la tatu, nataka kujua kwa nini mwezi huu tatu wanafunga.
Shehe ameuliza maswali matatu. Swali la kwanza anauliza hivi, kifo Paulo kilikuwa, kifo cha Paulo kilikuwa katika Encyclopedia Britannica linasema Paulo yeye alikuwa akicheza, kuna msichana alikuwa akicheza naye anaitwa Popia, akamchukua yule, lakini alikuwa ni mke wa. Kwa hiyo yeye aliuawa kwa kusulubiwa, katwa kichwa, miguu juu, kichwa chini. Alifia Rome, Italy. Paulo ndio alivyokufa. Na Mwenyezi Mungu anasema mitume wake hawawezi kufa vya laana vya kuwekwa juu ya msalaba, kwa sababu katika Kumbukumbu la Torati 21:22 inasema ikiwa mtu ametenda dhambi asayo kufa, ukamungika juu ya mti, mzoga wake ukakaa ukucha juu ya mti, mtamzika siku hiyo, kwani aliyetungia amelaaniwa na Mungu. Ndio maana katika Qur'ani 5:33 ana malipo ya mtu alifanya maovu katika dunia, mzinifu, mwizi, ni nani, malipo yake ni kukatwa miguu kwa kubadilishwa.
Mkono kulia kwa mguu wa kushoto, mguu wa kushoto mkono wa kulia, au asubiwe au wawe. 5:33 Qurani. Kwa hiyo kusubiwa maana yake ni laana. Kwa hiyo tume huwa wanahifadhiwa Allah, huwa hawafi vifo vya laana. Kwa hiyo kifo cha Paulo ndicho alichofa. Pili, kauliza sister wana kazi gani? Kwa nini hawaolewi? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema nimekuumbeni mkaujaze ulimwengu. Sasa wao sema hatuowi. Sasa swali, kama mama zetu wote kaa kama wao, ina maana sisi tusinge hapo. Kwa hiyo tunapinga amri ya Mungu. Biblia inasema sister anatakiwa ae au mtawa anapotimia miaka 90, kwanza aolewa awe mume. Lakini hao masista wanakaa kule na shughuli zao. Paulo anasema katika Wakorintho kwanza 9:14, kwa sisi tumekupandieni vitu vya rohoni, ajabu kubwa tukuna vitu vyenu vya mwilini. Wale ni wake za watu, ni wake za watu. La mwisho ulizia kufunga.
Kwa nini wanafunzi huu?
Kwa nini kufunga mwezi huu? Hakuna mtu anayefunga, wanapoteza muda tu. Biblia inasema Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Ndio maana Waislamu tunafunga siku 30 na kuna 36 ukitaka. Anafunga fungi. Mnasema mimi nakula kilo 10 ama leo kula nusu kilo, ndio kufunga. Sio kufunga. Yesu anasema yeye ni mnafiki. Vema alivyotabiri Nabii Isaya kwa midomo yake sema watu hawa uheshimu bure, kwa sababu hata mafundisho ya maagizo ya wanadamu. Wafungi, tunayefunga ni sisi Islam. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min, unasikia hii min qablikum la'allakum tattaqun. Wacha Mungu mfunge kama walivyokuwa kabla yenu. Yaani sisi tunafunga na kabla ilifunga kama hivi alfajiri asubuhi mpaka jioni, ile mfo wake. Hatujaamzi tufunge tunywe chai kama ulikuwa unakula andazi mbili moja. Hiyo sio kufunga, hiyo ni joke, mjoki Allah. Hiyo kwa kifupi wa Kristo hawafungi.
Sheikh anasema Sheikh Ngaliba marehemu, lile la waasi eneo la pembezoni, ni nani aliyolipa kule kulileta pembezoni?
Aha. Hii ni katika Mathayo 13:43. Mathayo 13:43. Yesu asema jiwe alilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, nalo ni ajabu machoni mwetu. Kwa maana hiyo nawaambia Wayahudi, ufalme wa Mungu na wa kwenu wa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake kwa wakati wake. Nini mantiki maneno haya? Kwamba Wanaisraeli walikuwa wanapata tume wanawaua. Nabii Isa anawaambiwa ufalme wa Mungu unaondolewa kwenu, wanapewa taifa lingine. Kuna Israeli, Arab. Kwa hiyo Arabu ni taifa. Kwa hiyo ukufu unaama ina maana gani? Mungu anahamisha sasa hivi mitume imeshauawa sa Palestina, Israeli. Sasa mitume inahamishwa sasa inapelekwa kwa nchi ya Arabuni. Ndio Yesu anasema jiwe walilokataa washi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ili kwa nini kwa jiwe? Kwa sababu Sara wakati nimetoa andiko, wakati anapewa ni Hajiri kinywa cha maji na Ibrahimu, Sara na Isihaka wabaki. Mama yule Sara, yule mama Sara alisema mfukuze huyo mtoto, hakuishi na mtoto wa Mungu. Ndio maana yule Ibrahim akamtwisha Hajiri kiiba cha maji, maji alikwisha, yule mtoto akaanza kwa sababu kafukua. Nani kule kulikuwa Isihaka mtoto pamoja na mama. Sasa anasema jiwe walikataa waashi. Nani mwashi? Ni Sara. Kamkataa nani? Ismail. Andiko linasema kuwa jiwe kuu la pembeni. Sasa amekuwa mtu mkubwa. Pembeni maana yake ni Israeli. Kwa hiyo jiwe hili liko Arabu. Tena Yesu asema natalikataa jiwe hilo, tamsaga tiki. Ina maana kimkataa mtume unakwenda motoni. Kwa hiyo jiwe kule pembeni ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatokea wapi? Makkah Mukarrama. Swali lingine, mko wengi leo, bila maswali mengi haraka haraka, na taswali magumu jani.
Sheikh, kwenye Biblia
Angalia
Biblia ya Yohana 6:7 mpaka 15 inazungumzia utukufu wa Muhammad na atakayekufa kaja kwa watu. Kuna aya nyingine pia Yesu mwenyewe anataja kuwa kama kaja wa kuita kondoo waliopotea, anakusudia hapa la kondoo waliopotea.
Sheikh, na maana kwamba Yesu aliposema kondoo aliyopotea anakusudi gani? Ukisoma Mathayo 13:13 Yesu anasema mara nyingi naandisha kwa mifano lakini hatunielewa. Kwa hiyo ukisikia kondoo wana wa Israeli, kondoo ni wana wa Israeli. Isaya 50:16, Israeli kondoo waliotawanyika. Kwa kila kondoo unajua wa Israeli. Tena Yesu katika 15:24 anasema sikumwa ila kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ukisoma Yohana 1 anasema mimi ni mchungaji mwema na kondoo nilionao wanisikia sauti yangu. Mtu ambaye siko anakwea sehemu nyingine, huyo ndiyo mwizi na tena ni mnyang'anyi. Yesu anasema mimi ni kondoo na kondoo asikia sauti yake. Akiwa na maana gani? Amekuja watu anayezungumza lugha moja na yeye. Sasa ukijua wewe Mkristo, siku ya kiyama Yesu anakuja anazungumza Kiisraeli, kazi iko. Na ndiyo maana kuja mtume akasema tujifundishe Qur'ani, tufundishe na Kiarabu, sababu ndiyo lugha aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena Biblia inasema nitaletea mimi taifa wote nia moja, lugha moja. Yaani Mungu ataleta usemi mmoja dunia nzima. Mimi hapa sijui kila sijui. Ukiwa wa China kwa Fiosi hani hani mimi sijui. Lakini ukisikia Allahu Akbar Allahu Akbar, najua ya kuswali kwenda msikitini. Akiingia mchina ataswalisha Allahu Akbar, mtajua anazungumza nini. Akiiza akitoka hunio hunio, mna habari, sijui hapo. Kwa hiyo ni lugha moja kwa Qur'ani kuja kwa lugha ya Kiarabu, na duniani jua lugha Kiingereza, Kiarabu, Kifaransa upate tabu, na Kiswahili kidogo upate tabu. Popote duniani utakwenda. Sasa Yesu ya kiyama yeye anaongea Aramaiki kilugha yake. Aya, ndugu yetu hawajui, itakuwa mkasa. Maini Waarabu, alhamdulillah, Waislamu wote wengine wamesoma Kiarabu anakijua. Akikia mtume sasa hivi akisema mashallah, ninyi Waislamu mtamjibu Rabbi, mnaitika ndio. Sasa aje hapa awaambie Wakristo au kwa mfano tu, mfano ni mfano kwamba mjue kwamba hii sio ya masiala. Waislamu, hiki ni kitabu Qur'ani, na hii imeandikwa Holy Bible, maana yake ni nini? Biblia. Sawa. Hivi vitabu viwili makafiri waichome moyo hii, hawajaja kitu kwa Waislamu. Atasimamishwa mmoja asema a'udhu birabbin nas, mwingine kul huwallahu ahad, mwingine alhamdulillah, wengine anasoma, mwingine anaandika, si mnajua mwingine anaandika. Tunakuwa msaafu tuweka hapa, tuchome mtihani, tuchome bao, tuwe makafiri waje elfu arudishe hapa, hakuna hata mmoja anayeweza. Hakuna. Lakini angalia hekima Qur'an, utamkuta mtoto ana miaka 3, 4, 5, 6, 7. Hii yote au naogopa? Anakusomea hiyo lugha ilikuwa ikitumika kwa Israeli. Yesu ndio alikuja kwa wana Israeli, kwa watu wake. Muhammad mtume wa umma, mtume wa ulimwengu mzima, ameremshiwa Kiarabu, akasomewa Qur'ani lugha ya Kiarabu, na sisi tunasoma Qur'ani kwa Kiarabu. Wapo watu wanaongea Kiarabu, kwa hiyo raha mustarehe. Ukiingia peponi unakutana mtume, Allahu akbar, ya Kiarabu tumala. Tuwe miongoni mwa watu wao, tuseme Allah. Ndio starehe sana. Wewe hata ukiambiwa wewe peponi tu kwa mlango inatosha. Wallahi ni neema, neema. Swali lingine.
Some haya. Mubashara. So tutasoma baadaye.
Salamu alaykum.
Wasalamu.
Sheikh, tuambie Musa Mtume gani katika Biblia? Moja. Swala hili kama Biblia tunaona katika Hakuna ubatizo kwa Nabii John the Baptist.
Anasema ni umri gani aliyopewa Nabii Musa utume alipoitwa Mungu akapewa? Biblia ikusema, ila inaonyesha Musa aliitwa na Mungu akaambiwa kutuma uende kwa Farao, lakini haituambia alikuwa na umri gani, haikusema hilo la kwanza, haikusema kabisa. La pili, anahusu batizo, baptize, kumbatiza mtu mwenye maji. Anasema kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Asema ukibatizwa namna hii, hata kama ulizini unasema uongo, uongo. Tena wanasema Isa alibatizwa na Yohana. Ili somo nilikuwa nimeweka la ubatizo, lakini nitatoa haya tu. Katika sheria 10 Mungu hakuna ubatizo, na ubatizo ni kitu kiwekwa. Ndio maana Wakristo duniani watoto wao wanapozaa ni lazima wabatize. Ukifikia umri anampeleka kubatiza. Kwa sababu gani? Kila mtu anapozaliwa anazaliwa Islamu. Kwa hiyo anamtoa katika imani Islamu, wanampeleka katika imani ya Kimasihi, imani ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Yesu hakubatizwa. Bible inakataa. Bible inakataa. Bible haikubali kabisa. Kwa sababu Biblia inasema kati Yesu kazaliwa 2:13 tayo. Amri kuja, Mungu akamwambia Yusufu, mtu anawaua watu hapa Yerusalemu, kumchukue mtoto huyu ili imbizie Misri. Yesu kafika Misri kwa sababu gani? Ni Edomiti. Yaani Edomiti yote ndio mitume kwa akicheza. Hana mtume aliyekaa haya, hayupo. Hana mtume aliyekwenda haya. Akaondoka akaenda Misri. Baadaye kulikuwa na sherehe ya harusi, watu sherehekea harusi. Sasa kuna mmoja alikuwa ni kiongozi katika nchi ya Jerusalem. Sasa wakati wa sherehe, inasema Mathayo 4, ngoja niwasome vizuri inshallah. Wakati ule mfalme Herode alisikia habari ya Yesu, akawaambia watu wake, huyu Yohana Mbatizaji amefufuka. Kwa hiyo Herode ndio akitawala. Sasa wakati Yesu yuko Misri, Yesu aliwakimbia kwa sababu Herode alikuwaua watoto dogo mpaka alipokufa Herode. Na Herode alimta kichwa Yohana pale gerezani baada ya kuomba kichwa na binti yake. Aliulizwa bibi yake, unataka nini? Ambia naomba kichwa cha Mbatizaji, akamkata kichwa. Wakati huo Yesu yuko Misri. Alivyokufa Herode, akamkata kichwa ya Mbatizaji, yeye ndo anarudi katika nchi ya Israeli akaanza kuhubiri, kukutana na Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo aliyoweka humu ni uongo. Kwa sababu gani? Hiyo ni kweli, ili watu wabatizwe wamshirikishe Allah. Na ndio maana kila Muislamu anapozaliwa anazaliwa ni Muislamu. Hakuna kubatizwa. Unampa shahada tu, maana ashhadu an la ilaha illa Allah, unamtolesha kwa unamtolesha adhana na huku unampigia ikaa. Kwa sababu gani? Siku ya kifa yeye hadhana. Ndio tusalie maiti. Hakuna Allah akbar Allah akbar maiti. Kwa sababu akishaipata toka uto. Unamthibitisha tu kwamba huyu toka ni Muislamu. Kwa hiyo ni ukafiri. Ukafiri ni kubadilisha neno la Allah kulileta kulifanya kuwa uongo. Vile Mungu watatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na vyote hivi ni umoja. Yaani Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Yaani Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Mungu mmoja katika watatu. Ndio ile watu wa Mtume Lata, Manase na Za. Ni ule ule ukafiri tu. Anatuambia wala takulu la, usiseme watatu, do not a trinity. Atakayesema hivyo ataroho motoni, mbele hatoki. Hata ungeswi vipi kumshirikisha Allah, ukaweka kitu kinachosaidia unakwenda motoni tu. Nilitoa mfano wake juzi hapo. Nilitoa mfano wake juzi, mtu mfano huo anaujua. Sina haja ya kurudi. Swali lingine. Dal. Na mimi naanza kujua Arabu, watanitambua. Naam. Wacha waulize.
Asalamu alaykum. Swala langu nimepata matatizo katika hii kitabu unachosema Mwenyezi Mungu Torati au Injili au Bible. Hii tutasikia kuna Paulo kasema
Kuna Yohana kasema, kuna nani kasema, kuna Isa kasema, kuna Petro kasema, Allahu kasema. Humo kanini sasa hii kitabu hiki cha nani?
Tujibu kabisa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nafikiri kuja kwetu hapa tutapata faida kubwa. Mzee shangaa kuna Yohana, si Paulo, sijui Isa wa Korinto. Nani kasema? Jamaa, sikia neno Biblia, neno la Kiswahili. Kiingereza anaita the Bible. Wenyewe walioandika wenyewe Wagiriki wa Biblos. Biblos. What the meaning? Maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Yaani watu wamekaa wakusanya sasa wa Korinto, sijui nini, yote yamo ndani. Ile inaitwa the Bible, mkusanyiko wa vitabu. Mungu na kitabu kinachoitwa Bible. Mungu ana vitabu vitu, Taurati, Injili, Zaburi, Qur'an. Sasa katika mkusanyiko wa Bible wamechukua maneno ya Injili wakaweka humo. Ndio leo unasikia Yesu kasema, Yesu kama Mungu mmoja. Kwa kuwa Waislamu tunaamini Mungu ni mmoja, tunayalinganisha na haya, tunasema haya tukasema kwamba Mungu mmoja, hii Injili. Lakini ukitaka Injili sawa upata humo katika surati Wadhkuru fi kitabu Maryam, usoma unaipata Gospel of Jesus Christ. Kwa hiki ni kitabu ambacho na wasi kabisa, la raiba fihi lilmuttaqin. Kila kitu yani kuna somo lake, everything, kitu ni Injili, Taurati, Zaburi, kila kitu. Lakini humu ndani, angalia, humu ndani ni kitabu cha mwisho, hamna Biblia. Kwa sababu gani? Biblia sio kitabu cha Mungu, ila ndani ya Biblia kuna maneno ya Mungu. Lugha mmeelewa? Mmeelewa? Biblia si kitabu cha Mungu, ila ndani ya Biblia kuna kitabu cha Mungu, kuna neno ya Mungu. Baadhi ya maneno ya Mungu ya ndani ya Biblia. Nafikiri nimeelewa. Allah.
Shekhe wasema blauzi, utafikiri mablauzi.
Blouse, Bibles.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Tunashukuru kwamba kwenye Bible imetangazwa kwamba vilema kwa Uislamu. Je, hijab imetajwa katika Bible?
Ishara anauliza, tunashukuru mema vimetajwa. Je, hivyo hakuna kitu ambacho kimeachwa? Anasema ni marufuku. Timotheo wa kwanza 5:30 kama na 2 nasema ni haramu mwanamke kunena akiwa kichwa wazi. Tena 22 tano Kumbukumbu la Torati inasema ni haramu mwanamke kuvaa mavazi yampasayo mwanamume. Mwanamke ni haramu na mwanamume ni haramu kuvaa mavazi yampasayo mwanamke. Kwa sababu gani? Haya ni machukizo kwa Bwana. Ina maana ukivaa nguo ya kike imemuuzi Allah, ukivaa nguo ya kiume imemuuzi Allah. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kuvaa mkufu wa dhahabu, wewe ni laana, unalaani malaika na watu na Allah anakulani. Kuta mtu mwanaume kavaa dhahabu, tiri ya dhahabu imetengenezwa kwa ajili ya wanawake, avae ili viungo vyake viwe laini, na matiri wanafanya dhahabu viungo lainike vya mwanamke. Ndio maana ikaambiwa ni haramu, ni marufuku mwanamume kwa dhahabu. Kwa hiyo hijabu zimo haramu mwanamke yote. Biblia tuonya kutembea kichwazi. Tena anasema ni haramu mwanamke kunena ndani ya kanisa, ina kwenye mkusanyiko na kusalisha wasalishe wanaume tena huku wakiinua mikono yao iliyotakaswa. Kwa hiyo mwanamke nyuma, mwanamke mbele. Lakini ndugu zetu hawa utaona mwanamke mbele, yeye kakaa na mwangalia. Tena unapumziki. Unapumziki alafu nguo iko juu balaa, nguo iko huku. Wako kwenye hapo. Siku na siku. Siku jikuta huko peponi na kafiri unayemjua. Ukawa huyu ni Mkristo yuko pepo, toka, sio pepo Yohama.
Tume mtume. Mmeelewa lakini? Yaani si kumuona kafiri. Kafiri alikuwa hamjui Mungu, anakwenda kanisani, unaona uko naye poni, hama. Ibilisi kakudanganyeni, dakika 5 inalika hiyo. La yasawi ashabu nar wa ashabul janna. Allah ameshataa. Hakuna uhusiano kati ya motoni na peponi, hakuna. Mungu ndio kakataa. Haiwezekani watu Waislamu hapa, najua Maskati hapa kuna bahari, wapita pita naona watu wamepumzika kule. Haiwezekani mtu anayeoga baharini mara 5 akasawa na mtu anayeoga baharini kwa wiki, haiwezekani. Lazima anayeoga 5 atang'aa. Haiwezekani mtu anayeswali mara 5 akawe sawa na mtu anayeswali siku moja kwa wiki. Basi huyo si Mungu. Huyo akipeponi huyu Mungu atakayemlipa sio Allah. Huyo ni Mungu wa mabosi. Yaani Mungu akutunyima wa pepo akawapa makafiri. Huyo sio Mungu aliumba mbingu na ardhi. Mungu kishamba kabisa. Uislamu ndio dini yake. Kwa hiyo atakayeingia peponi ni nani Waislamu? Sio useme Muislamu, sema sisi, we vipi na sisi. Kwa hiyo wataingia peponi nani? Sisi. Tuseme inshallah.